Mimi nimefika Zanzibar mara nyingi nyingi, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa tulikuja na jambo hili la futari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini akasema zungukeni muone maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya kazi kubwa sana hapa Zanzibar. Barabara zimejengwa kila mahali. Tulipokuwa tunaenda shule ya Jendele na Usi akawa anashangaa na hii hadi huku kumbe tayari lami imeshafika na mvua imefika na watu wanajenga mahorofa, wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo nataka niendelee kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshangaza watu wengi. Iko hospitali ya wilaya kadhaa, ukiiona na vifaa na vitu vilivyowekwa mle ndani unasema ha, hii ni wilaya tu hii, mbona sasa kama hospitali ya kimataifa ina kila kitu. Kwenye mambo ya maji amefanya, mambo ya elimu ndio hayo, maskuli ya ghorofa tumeyaona, lakini mimi nimevutiwa na kufurahi zaidi shule zetu za mjumuisho hizi mbili, moja ya Unguja na Pemba. Amefanya kazi kubwa na nzuri sana, tumpongeze Mheshimiwa Rais. Mimi Mheshimiwa mgeni rasmi nasimama pamoja na mengine, lakini kubwa pia lililonisaidia ni kusoma. Sasa kama kusoma huku kumenisaidia, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa maono hayo kwa kujenga hizi skuli, watoto wenye ulemavu waende shule wasome, kesho watasimama huku kama Umi, watasimama huku kama hao wote walioko meza kuu. Naomba niwaombe wazazi na jamii ya watu wenye ulemavu Zanzibar kuwapeleka watoto wao shule, wasiwafiche ndani. Serikali ya Dr. Mwinyi ipo na sisi watu wenye ulemavu ni watoto wa Dr. Mwinyi. Kwa hiyo tupelekeni shuleni, tutasomeshwa vizuri, tutafanikiwa, tutafika mbali. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia amejenga vyuo mbalimbali vya watu wenye ulemavu kwa kipindi hiki kifupi. Lakini mmemwona Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekamilisha miradi mingi ya kimkakati. Na huku Zanzibar pia amefanya mambo mengi na makubwa. Tumemwona akizindua miradi mbalimbali. Yote hiyo ni kuonesha kwamba viongozi wetu hawa wawili wamekuwa na dhamira njema ya dhati. Pamoja na yote, tumesema tufanye dua. Kwa nini dua? Kwa ajili ya viongozi wetu wawili. Kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tushukuru Chama cha Mapinduzi kwa imani yake kwa viongozi wetu hawa wawili kupita kwenye vikao mbalimbali mpaka kuwapitisha kwa asilimia zote kuwa wagombea wa nafasi ya urais, huku Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kule bara Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Sasa tukisha kuwashukuru kwa makofi mengi sana Chama cha Mapinduzi, tukisha kuwashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio maana mimi na wenzangu tumeamua watu wenye ulemavu tuwafanyie dua viongozi hao ili Mwenyezi Mungu awaepushe na mitihani, husda na kila lenye shari liwaepuke viongozi wetu.